Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama.
Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama. Kwa
Uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama.
Uwezo wake,
Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama.
Uwezo wake,
Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama.
Uwezo wake,
Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama.
Uwezo wake,
Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama.
Tumekuja kufunguliwa kwa Mungu wetu mwanzilishi. Uwe na hakika na Mungu wetu kwamba yeye anaweza. Penda watu, Mungu ni pendo, ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, ni pendo. Sikilizeni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni siku ya Jumatano, Jumatano yetu ya kwanza baada ya mkutano.
this is a Wednesday, the first Wednesday after the crusade.
Mungu amesafirisha waliotoka mikutanoni
God has made those who came to the crusade to go safely in a very peaceful way.
kwa njia ya amani, kwa maombi yale waliombewa hapa na mtumishi wa Mungu, walisafiri wakafika kwa amani.
By the prayers that are conducted here by the servant of God, they travel and arrived safely.
Tena Mungu akapeana off,
Again, God gave the off.
wamefika manyumbani wiki nzima waweze kutayarisha mashamba yao.
They've gone home safely the whole week, but they prepare their farms.
Tena wakapata off nyingine wiki nzima tena hii.
Again, they got another off. The whole week again.
Hii ni Mungu.
This God, Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mvua hiyo iko tayari.
Because the rain is ready.
Hii ni nafasi wamepewa.
This is a chance given unto them.
Niliona wakati mwingi huko nyuma unaweza kubaki usiende mkutanoni, unasema mvua itakukuta huko.
I saw many times behind. You can remain at home not going to the crusade. You say the rain will come and find you the crusade.
Kumbe ile mvua unaingoja huko ni ya Mungu yule anayeabudiwa kule.
Yet the rain you are waiting for comes from God worship in the crusade.
Kama una yako aimwage sasa.
If you have your own, now bring it down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama ni ile ile
But if it is the same, you'll eat with your brothers.
utakula na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wameenda, wamefika, tena wanatayarisha.
They've gone, they've arrived safely. Again, they're preparing.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafanye pamoja na wale walioko huku.
They do together with those who are here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuonyesha umoja kitu cha muhimu sana.
Showing unity is something so important.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi tangu nije hapa sijaona mkutano wa amani kama huu.
From the time I came here, I've never seen a peaceful crusade like this one.
Watu kwanza wa mkutano.
People, okay,
Kwanza mkutano, mchele na nyama, mchele na nyama.
during the crusade, the rice and meat, rice and meat, okay?
Sijaviona.
I've never seen this.
Sijaviona hivi.
I've never seen this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kipya.
Something very new.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikajua huu ni mwanzo mpya huu.
I knew this is a new beginning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utaendelea hivyo hivyo na kuzidi na kuzidi na kuzidi na kuzidi na kuzidi siku zote.
And it will continue the same way. And more than that, and more than that, and surpassing that, and surpassing that, and surpassing that, all days.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, mtumishi wa Mungu yuko tayari kunena na sisi.
So this Wednesday, the servant of God is ready to speak to us.
Tumpe masikio yetu, tumpe fikira zetu, mawazo yetu, ili yale yote ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ametaka atupe yaingie mioyoni mwetu kwa njia ya amani na kwa njia ya kukubalika, yakafanye kazi ndani yetu.
We lend him our ears and lend him our thoughts, all our mind, that whatever that God of the founder mother has wanted to give us, to get to our hearts in a peaceful way, in a way to accept it, that they may work in our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakafanye kazi ndani yetu tena kwa njia ya amani.
And work in our lives, and again in a peaceful way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana uzima ametupa, amani ametupa, furaha ametupa.
Because he has given us life, he has given us peace, he has given us joy.
Sasa kilichosalia nini?
Now what is remaining, what is?
Ni kumsikiliza mtumishi wa Mungu wakati wowote.
Is listening to the servant of God. Any given time, we listen to him.
Tumsikilize yale yote Mungu anampa, atuambie kwa moyo wake wote, akiwa hata yeye mwenyewe anajua watu hawa wako pamoja nami.
Whatever God is giving to tell us wholeheartedly, he himself knows these people are together with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi ametupa, amempa jioni ya leo.
Without wasting his time, I ask you to bow down our heads, that we give him a chance early to be able to talk to us and tell us every word God of the founder mother has given him this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba, ninakushukuru kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa utulivu ambao waenda kutupa hivi sasa. Ninakushukuru Bwana kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe huo. Bwana, tujalie kule kusikia Bwana kwa njia ya amani. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, neno la Mungu linakuja pale pale, linazungukia kila mmoja.
So settle wherever you are. The word is coming right there. The word of God is coming right there and moving to everybody.
Pokea na uchukue kilicho chako.
Receive and take what belongs to you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utueleze yale yote Mungu anataka utuambie, tuambie na moyo wako wote.
Welcome the servant of God. You talk to us. You tell us whatever God wants. You tell us. Tell us wholeheartedly.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Amani ndio silaha ya kwanza unapomwendea Mungu.
Peace is the first weapon before you go to God.
Na shida gani, una shida gani?
Whichever tribulation you have,
Lakini una amani kwamba Bwana Mungu
but you have peace that the Lord God,
katika Kristo Bwana wetu
in Christ Jesus our Lord,
ataniokoa naye.
He shall save me from this.
Amani moyoni ndio silaha kubwa.
Peace in your heart. That is the greatest armor.
Kuna lipi gumu?
Whatever difficulty you have, any hardship you have, whatever you haven't attained, but in your heart you have peace that Christ Jesus our Lord came
Kuna lipi gumu? Kuna lipi hujapata? Lakini moyoni una amani kwamba Kristo Yesu Bwana wetu alikuja aniokoe na anipe raha nafsini mwangu.
to save me and give me rest in my soul.
Sasa amani hiyo itamfanya Mungu afanye kazi.
So that peace will make God to work.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu kwa kutupa nafasi tena jioni ya leo
So we thank our God for granting us again this chance this evening
ya kukumbushana
to remind ourselves,
kama mzee alivyosema.
as our elder said, I still walk around and be surprised how the men of God came here.
Mimi bado nikitembea nashangaa na watu wa Mungu vile walikuja. Nikitembea ni kama bado nawaona wako tu.
When I walk, I feel like they are still around here.
maana hatukutarajia.
because we never expected.
Mungu mwenyewe aliwaleta tena, yeye amewaregesha tena.
God himself brought them. Again, he has taken them back home.
Vile walivyokuja polepole kana kwamba hawatakuweko tena, wamerudi polepole na kumenyamaza kimya
The way they came slowly, as if they won't be present. Again, they've gone back safely, and it's quiet right now.
kimya kabisa, kumenyamaza kimya.
It's so quiet.
Kila ukisikiza huko, tulifika salama.
Whenever you hear from another, we have arrived safely.
Sikiza huko, tunashukuru tumefika salama.
When you hear this side, we've arrived safely.
Sikiza huko unasema hakuna, tuko salama.
When you hear this side, they say we are safe.
Mungu mwenyewe
God himself,
aliwaleta tena amewaregesha.
He brought them, He has taken them back home.
Kwa hivyo
So,
Yesu Kristo Bwana wetu
Jesus Christ our Lord,
asiye na upendeleo
who is no respect of persons,
alikuja chini ya jua
He came under the sun
ili nafsi zetu zipate raha,
that our souls to get peace.
raha nafsini mwetu,
Peace and rest in our souls.
tuondokewe na dhiki
And tribulation to go away from us
iliyotupata kwa sababu ya maovu na dhambi.
that came to us because of sin and iniquities.
Kristo Yesu akaja ili atuokoe ile hukumu iliyokuwa mbele zetu na maishani mwetu kwa sababu ya dhambi na maovu.
Christ Jesus came that he may save us. The condemnation that was there before us and in our lives because of sin and iniquities, Christ Jesus came so that
Kristo Yesu alikuja ili awe ondoleo la dhambi zetu,
to be the removal of our sins
atutie kwa raha ukimwamini.
and get us to rest when you believe in him.
Ndio yeye anasema katika Mathayo,
That's what it says in Matthew,
njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
come unto me all of you labor and heavily laden, and I'll give you rest.
Jitieni nira yangu, alafu mjifunze kwangu,
Put on my yoke, then learn from me.
maana mimi ni mnyenyekevu
Because I'm so meek,
na mpole,
again so polite,
mtapata raha nafsini mwenu.
you'll get rest in your souls.
Sasa neno raha nafsini ndio mimi nasimama hapo hapo.
So the word rest in the soul, that's where I stand by.
Raha nafsini mwenu, raha nafsini mwangu, raha nafsini mwangu.
Rest in the soul. Rest in your soul. Rest in my soul.
Nimepona kweli, lakini raha nafsini.
Fine, I'm healed truly. But now rest in the soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Raha nafsini mwako mtu binafsi, raha nafsini.
Rest in your own personal soul. Rest in your soul.
Unaweza kuwa unaishi lakini raha nafsini hujaifikia kwa jambo fulani,
You may be living, but the rest in the soul, you've not attained in a certain matter,
mahali fulani.
in a certain area.
Hata ukikumbuka hivi, mimi kweli naishi, lakini ukikumbuka kitu kinakuondolea raha nafsini, waona hata unakula lakini amani huna.
When you remember this way, truly I'm living, but when you remember something limiting the rest in your soul, you feel you are eating but no peace.
Maana wakati kwa wakati kuna kitu kinakuja kinakuondolea raha nafsini,
Because time after time, there's something that does away your rest.
katika kazi zako pengine, au katika afya yako, au katika maisha yako.
In your works maybe, or maybe in your health, maybe in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele, tuwe na amani, tupate raha nafsini.
And Jesus came that you have abundant life and have peace and get the rest in our souls.
Sasa mimi naangalia raha nafsini mwenu.
So the rest in your souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilikuwa hapa sina raha nafsini mwangu.
That's why I was here. I never had the rest in my soul.
Nishindapo mzima, nilalapo mzima,
Whenever I stay, I'm okay.
lakini nakumbuka
But I remember,
kuna hali huja ikianza ishara hizo, nasema najua sitalala, tashikwa pumzi,
there's a state that comes. When those signs start, I know I won't sleep here. And not I breathe in congestion.
sijapata raha nafsini.
I've not got the rest in my soul.
Nina maswali, nitafikia lini uzima kamili?
I have the questions, when will I attain abundant life?
Raha nafsini kawa sijaiona.
The rest in the soul, I had not seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena japokuwa nimekaa mezani chakula ni kinono kweli, lakini nikikumbuka kuna wakati baada ya wakati na kitu kile kitaondoka lini?
Though I'm seated on the table, the food is there. But once I remember, there's a time after time. And the same matter,
Raha ile raha nafsini.
when will it go away? The rest in the soul.
Ndio Yesu alikuja tuwe na raha nafsini.
That's why Jesus came, we have it. The rest in the soul.
Na mwana yule
And that child,
na mume yule na mke yule na jirani yule,
and that husband, and that wife, that neighbor,
raha nafsini.
rest in the soul.
Amen.
Amen.
Ni kitu gani kinakuondolea raha nafsini?
What is doing away the rest in your soul?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo 11:28 uteremke.
Read for us Matthew 11:28 downwards.
Raha nafsini
Rest in the soul.
ndio mimi naitafuta.
That's what I'm seeking.
Nikaitafuta raha nafsini mwangu,
I saw the rest in my soul.
Sasa Yesu alikuja niwe na uzima niwe nao.
Christ Jesus came that I have abundant life.
Na mbona mimi mara kwa mara sina niko hapa
And why after some time,
na niko katikati ya wandugu na wadada wenye raha nafsini mwao, na Yesu alikuja tuwe na uzima tuwe nao tena.
and I'm in the midst of brethren with the rest in their souls, and Jesus came, we have abundant life.
Ni kipi?
What is it?
Ni lipi?
What is it in case?
Ni wapi?
Where exactly?
Nikawa na maswali mengi.
I had questions with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kwa mafundisho kajikuta mimi niko hapa,
That's why through the teachings, I found myself here.
lakini kuungama na ungama laana.
But I'm confessing all fine.
Hata nashindwa, laana zote nimeungama na zinazidi kuungama,
In fact, I can fail. All the curses I've confessed, I'm still confessing, that were root causes
zilizo sababu kabisa ya kufanya nishikwe na maradhi haya ya kifua, ni uchungu wa rohoni kwa wazazi.
to make me be attacked by tuberculosis and the spirit vexation to my parents.
Ni lipi tena
What else again
linalofanya mara tena shetani anapata nafasi ananikanyaga?
that makes, at times again, the devil gets a chance and steps on me?
Oh, haleluya.
Okay. Hallelujah.
Nina imani kweli kwake Mungu,
I have faith in God truly,
lakini sijavaa nira yake Yesu Kristo.
but I've not worn his yoke, Jesus Christ.
Nina mahali
There's an area
ninakosana naye.
I disagree with him.
Nina utu ndani mwangu usiotaka kukosolewa,
I have a state in me that doesn't want to be challenged,
usiotaka kulaumika.
that doesn't want to be blamed.
Amen.
Amen.
Nikifika hapo naachana na mhubiri.
When I get there, I disagree with the preacher.
Hata je langu la unyonge
To mention my weakness,
nasikia nimekosa.
I feel I've lacked peace.
Ameambiwa na nani?
Who said unto him?
Nina utu usiokubali kurudiwa,
I have a state that doesn't want to be reproved.
na hayo ni manunguniko hayo.
And these are murmurings.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us.
Mathayo 11:28.
Njooni
Matthew 11:28, downwards.
Teremuke hapo chini.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Njooni kwangu ninyi msumbukao
Come unto me, all of you labor
na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
and heavy laden, and I'll give you rest.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Put on my yoke and learn from me,
maana mimi ni mpole na mnyenyekevu,
because I'm meek and lowly,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
and you shall find rest in your soul.
Raha nafsini mwenu.
Rest in your souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi hujiuliza maswali.
Now, I normally question myself.
Anasema njoni.
He says, come.
Ni mahali sijakuja, ni kwa neno gani sijakuja kwake?
In which matter haven't I come unto him?
Ni kwa lipi sijaenda kwake Yesu?
In which area haven't I gone to Jesus?
Amen.
Amen.
Njoni.
Come.
Aitwaye huwa hayuko karibu.
One call is normally very far.
Una masumbufu na mizigo, maana sijakuja kwa huyu Mwokozi.
You have sufferings with you, and you have burdens with you, because I've not come to this Christ.
Na hata nimekuja kwake sijapata raha nafsini mwake,
And even if I've come unto him, I've not got the rest in my soul, because there's a yoke I've not put on here.
maana hapa kuna nira yake sijajivika. Nira kuwa na amani na watu wote.
The yoke, having peace with all.
Nira kujifunza kusamehe.
The yoke, learning to forgive.
Nira kuhesabu wengine bora.
The yoke, esteeming all better.
Haleluya.
Hallelujah.
Nira ya Yesu
The yoke of Jesus.
ni maagizo yake na neno lake.
These are the commandments of Jesus.
Anasema jivikeni hayo,
He says, put on them.
si magumu, si mepesi, si mazito, tena mjifunze kwangu.
They are not heavy. They are not difficult for you. Again, learn from me.
Nikajiuliza maswali, mimi najifunza kwa nani?
I question myself, from whom am I learning from?
Maana sina raha, nina kitu hata hakiko, lakini nakumbuka mara kwa mara kuwa nina hali inanijia,
Because I don't have the rest with me. There's something. It's not there. But I remember time after time. I normally have a condition that comes unto me.
alafu naona nimekosa amani,
Then I feel I lack peace.
maana sijui itanijia lini tena.
Because I don't know when will it come again.
Sina raha nafsini.
I don't have the rest in my soul.
Amen.
Amen.
Lakini Bwana Mungu wa baba mwanzilishi, kwa mafundisho na mafundisho,
But the Lord God of the founder father, by the teachings and teachings,
kafahamu kweli una imani kwa Mungu huyu, tena una pendo kweli, lakini wewe ni mtu unakubali kurudiwa hapa moyoni mwako.
I knew truly have faith in God. Again, you have love with you. But you are one, you don't accept to be reproved in your heart here.
Mtu aonyaye wasikia umeachana naye,
One warning, you feel you disagree with him.
na ni kweli yenyewe kabisa.
And it's very true.
Unakutafuta nani aliyesema
You are seeking who shared out.
sijajivika nira yake Bwana Yesu?
I've not put on the yoke of Jesus that says,
Nalosema ikiwa ninyi hamuna kurudiwa, ambalo ni fungu la wote, basi ninyi ni wana wa haramu, si wana wa halali.
if you can't be reproved, which is a portion to all, so you are bastard children.
Na hivyo huo ni uchungu huo,
And that's why you are bitter in.
kukosa amani, maana umekemewa mahali
Lacking peace because you are rectified somewhere.
kweli imenenwa,
The truth has been spoken.
wakosa amani na mtu huyo,
You lack peace with that person.
basi huo ni uchungu.
So that is bitterness.
Ndio nikajua hapa ndio nakosana na Mungu.
That's why I knew this is where I disagree with God.
Ndio raha kamili katika uzima haiji.
That's why perfect rest in my life doesn't come.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye alikuja
And he came
tuwe na uzima tuwe nao tena.
that we have abundant life.
Anasema njoni.
He says, come.
Oh, mimi sijakuja kwa hili.
Okay, I've not come in this matter.
Hili neno kubali kurudiwa sijakuja kwa.
This matter here, being reproved, I've not come unto him in this.
Niko humu
I'm here.
naenda vile nitakavyo mimi.
I move as I wish.
Nataka nihubiriwe vile mimi nitakavyo.
I want to be preached as I wish.
Muonyaji kwangu ni adui.
One warning to me is an enemy.
Ndio nikafahamu roho hii ni tangu kule kwa baba yangu.
That's why I knew this spirit is from back my father.
Maana mwalimu wa kwanza ni baba na mama.
Because the first teacher is the father and the mother.
Sikutaka baba anisahihishe.
I never wanted my father to rectify me.
Nasema kwani yeye sajitengeneze kwanza yake.
I said he should be the one to amend his way first.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, ndio maana tena nimekuja mbele za Mungu, za watu wa Mungu wanaoniwazia mema, baba wa rohoni, lakini naachana nao.
Okay, that is why I've come before God, before the men of God, who think good of me, the spiritual father, but I disagree with them.
Maana yule wa kwanza ambaye ndiye shina, sikufundishika na yeye, sikuonyeka na yeye.
Because the first one, that is the root, he never taught me. I was never warned unto him.
Na kinasema ikiwa mliwastahi wale baba wa mwilini,
And the Bible says, if you accommodated the biological parents, now what about the spiritual one?
je, wa rohoni si ni zaidi?
It's more.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajikuta niko humu kweli, lakini raha nafsini.
I found myself here truly, but the rest in my soul.
Na unaweza kuwa Mkristo, napenda Mungu, nafurahia, lakini una kitu hakikupi raha nafsini mwako.
And you may be a Christian. You love God. You are rejoicing so much. But you've something. It doesn't give you the rest in your soul.
Katika biashara zako, katika kazi zako, katika ndoa yako, katika kuhubiri kwangu.
In your businesses, in your works, in your marriage, in my ministering.
Amen.
Amen.
Angalia ni wapi hujakuja kwake Mwokozi.
Look very well. Where haven't you come unto him, Jesus?
Ni nira gani? Ni nira gani?
Which yoke, which yoke?
Kinasema jitieni nira yangu tena mjifunze kwangu.
It says, put on my yoke and learn from me.
Nira gani ya Bwana Yesu ambayo hujapenda kujifunza kwayo?
Which yoke of the Lord Jesus haven't you loved to learn from?
Ni onyo gani?
Which warning?
Ni maongozi gani?
Which leadership?
Ni mafundisho gani?
Which teachings?
Ni kweli gani ya Bwana Yesu?
Which truth of the Lord Jesus?
Hapa moyoni hapa
In your heart here,
hujajivika nira hiyo, hujapenda.
you haven't put on that yoke. You've not loved.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi ninaposoma Biblia hujiuliza maswali.
That's why whenever I read the Bible, I question myself.
Ni wapi sijakuja kwa huyo Mwokozi?
Where haven't I come unto the Lord Jesus?
Maana anasema njoni nitawapumzisha mizigo.
Because he says, come unto me, I'll give you rest.
Mbona niwe na mzigo huu na mzigo huu?
Why should I have this burden and this burden and this burden here?
Amen.
Amen.
Tusomee tena.
Read for us again the same.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Mwenzangu nyumbani akawa anasema, wewe yaonekana wewe una imani kama kuna mawingu naamini
My partner at home was saying, you have faith when the clouds are there, you believe you'll be healed.
Mbea mimi sina imani hiyo.
I never had that faith with me.
Imani ya kwamba kukiwa na mawingu ndio nitakohoa.
The faith that when the clouds are there, I'll be healed.
Namwambia sina imani.
I told her I don't have that faith with me.
Lakini kawa na maswali, ni kitu gani?
But I had questions. What is it?
Kumbe sijashika nira ya Yesu.
Haven't I put on the yoke of Jesus?
Ni mtu wa manunguniko na uchungu moyoni.
I'm one of murmuring and bitterness in my heart.
Niko hapa lakini na maneno, naona mchungaji hanipendi.
I'm here, but I have issues. I feel the servant of God doesn't love me.
Kule kuonya kwake na kufundisha kwake na kukemea kwake
The way he's warning and teaching and ridiculing,
ambako ni pendo hilo.
which means love unto me.
Amen.
Amen.
Mimi naona hapana.
I feel no.
Rimba,
Remember,
kumbe ni pendo hilo.
yet that is love.
Nikawa sijajivika nira hiyo ya maonyo hiyo.
I had not put on that yoke of warning.
Nikaona siendi mbali, mara kidogo ni kwe kwe kwe.
Before some time, I got to congestion in breathing,
Laana za wazazi, za kuchukia baba, za kuona nimechimba kaburi nimenena, tena kurudia.
the curses of the parents hating my father, and feeling I've dug the grave and buried my father, again repeating.
Mbona sina raha nafsini mwangu?
Why don't I have the rest in my soul?
Ile raha ya Yesu iliyomfanya aache mbingu aje chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao.
The rest of Jesus that made him to forsake the heavens and come under the sun to save human beings from their sins.
Nalikuja muwe na uzima, muwe nao tele.
He came, you have abundant life.
Mbona mimi siingii raha?
Why don't I attain this rest?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini katika kujiuliza maswali hayo ndio Mungu akanijalia ufahamu.
But in questioning myself that way, that's when God enabled me the know-how.
Wewe uko hapa mtu wa chuki.
You are here, but one of hatred.
Unapokosa amani kule moyoni, maana umeonywa, maana umefundishwa, maana umekemewa, hiyo si ni chuki hiyo?
Whenever you lack peace in your heart, because you've been warned, because you've been taught, because you've been rebuked, that is hatred that way.
Wachukia maonyo, utaokokaje?
You hate the warnings, how shall you be saved?
Huo ni uchungu huo.
That is bitterness.
Sio kinasema wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
The Bible says, some die of spirit vexation or to sick.
Huo ni uadui huo.
That is enmity.
Una imani kweli ya kupata mema
You have faith to get good things truly.
kama anavyosema Bwana Yesu, mnaposali na kuomba
As he says the Lord Jesus. Whenever you pray and supplicate
na kuamini vitakuwa vyenu, lakini
and believing, they shall be yours. But
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu,
forgive if you've aught against any.
ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe.
That's when the Heavenly Father too will forgive you.
Nikasema ni kweli,
I said it's very true.
ni kweli.
Very true.
Mimi niko hapa, nafsi yangu haina raha
I'm here. My soul has no rest
ya uzima kamili,
of abundant life
kwa sababu sijajivika nira yake Bwana Yesu.
because I've not put on the yoke of the Lord Jesus.
Neno kuonyeka, kufundishika.
The word receiving the warnings and be teachable.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu niumbie roho hii
God created me the spirit
ya kujifunza kwako
to learn from you
na kujivika nira yako ili niingie kwa raha kamili.
and putting on your yoke that I get to rest.
Sikuja hapa nitete, nilikuja hapa kuongozwa nipate wokovu.
I never came here to argue. I came here to be led.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajua hii ni roho ya laana.
I knew this is a spirit of a curse.
Mungu nisamehe, uniokoe.
God forgive me and save me.
Ndivyo sipokea maonyo ya mzazi.
That way, not receiving the warnings of the parents.
Ndivyo sikutaka kurudiwa na mzazi, baba wala mama.
The same case, I never wanted my parent to reprove me.
Bwana niokoe na roho.
Lord, save me from this spirit.
Ndio nikaja Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu
That's when I came here. God of the founder, in the name of the Lord Jesus,
kanijalia kuingia katika raha kamili.
enable me to get into rest.
Kuwe baridi, kuwe moto, kunyeshe mvua, raha kamili.
Be it cold, be it hot, however it rains, rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafsini
In the soul.
nikiweka kichwa hivi naona usingizi umekuja.
When I put my head down there, I see the sleep coming.
Ishara kubwa ya Bwana Yesu kwa ufunuo aliopewa Baba mwanzo.
A very great sign of the Lord Jesus. By the revelation given to our founder father.
Taifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
You'll know the truth, and the truth will deliver you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima ukae uulize, mbona mimi raha kamili katika ndoa yangu sio
You need to sit down. Why the perfect rest in my marriage I don't have?
ile raha kamili?
They rest perfectly.
Mara ni kukosana, mara ni kukosana.
At times you disagree. At times you disagree.
Ni nira gani ya Yesu hujajivika?
Which yoke of Jesus haven't you put on?
Ni mahali gani umekataa kuja kwake Yesu?
Which area have you rejected to come unto Jesus?
Kinasema enyi wake tiini waume zenu.
It said, you wife, be submissive to your husbands.
Wakosa amani wapi?
You lack peace where?
Ni kwa neno gani mara wajiona wamekosa amani?
In which area? At times you feel you've lacked peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi lazima Mkristo ujiulize,
That is it. As a Christian, you need to question yourself.
sababu Yesu alikuja na alimaliza kazi.
Because Jesus came and he finished up the work.
Kazi alimaliza na akasema imekwisha.
He finished up the work. And he said, it's finished.
Imekwisha.
It's finished.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come unto me, all of you labor and heavy laden, I'll give you rest.
Njoni.
Come.
Wasema mtu kama mimi niseme nimekosea pale nimekosea pale, mtu kama mimi.
You say, one like me, to say I'm wrong here, I'm wrong here, one like me.
Na aliyesema tubuni ni Mungu.
And one who said repent, who is he?
Aliyesema tukisema ya kwamba hatuna dhambi tutajidanganya mwenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki anatuondolea.
One who said when we say we don't have sin, we are deceiving ourselves. But when we confess our sins, he is faithful and righteous. He removed from us.
Wasema mtu kama mimi,
You say a person like me,
tena wataka raha nafsini mwako na kujivika nira ya Mungu, kutubu dhambi zako, kusema ile kweli, umevaa cheo chako na madaraka yako,
then you want the rest in your soul. And putting on the yoke of God, saying the truth. You've justified yourself with your rank.
utajikuta huna raha nafsi.
You'll find yourself with no rest.
Kule kuingia kwa amani ya Mungu kamili,
Getting to the perfect peace of God.
utaona kuna neno maishani mwako, ukiwaza hivi unakosa raha.
You see, there's something in your life. When you think that you lack peace, rest.
Pengine ni afya yako au ni kazi zako, ndio unakufanikiwa, lakini kuna mahali ukifika hapo unaona
Maybe your wellness, maybe your works. Find you prospered, but there's an area you get, then you lack peace.
haleluya, maana una mahali
Hallelujah. Because there's an area
umemkataa Kristo Yesu kuja kwako.
you've rejected the Lord Jesus to come.
Anakuambia njoo, toka kwa mawazo yako hayo uje hapa kwa Yesu.
He tells you, come. Get out of your thoughts and come here.
Langu linasema afichaye dhambi zake atafanikiwa.
Mine says, one covering his sins will never prosper.
Wewe wasema mtu kama mimi, mtu kama mimi,
You say, a person like me, a person like me,
utajikuta amani.
you'll find yourself with no peace because you've rejected him who saves.
Maana umemkataa yeye aokoaye. Anasema njoo, wewe unakataa, wasema sitaki.
He says, come. You saying, I don't want to come.
Tena kule mbali uliko wataka amani huko huko, wataka mema akufuate huko huko.
And the far you are, you want peace right there. You want good things to follow you wherever you are.
Na la Yesu lasema lete zaka kamili ghalani mwangu, ndipo nitawamwagieni baraka.
And of Jesus said, bring full tithe in the storehouse. That is when
Hata wewe wasema mtu changu mimi hakiendi, tangu nifanye nimepata nini?
I'll pour you blessing, you lack space to keep. You say, mine can't go there. From the time I do, what have I got back?
Utajikuta katika kazi zako ndio utafikiria unakufanikiwa, lakini una mahali utafika utaona huna raha.
You will find yourself in your businesses. Find you will think maybe you've succeeded, but there's an area you'll get and lack rest.
Na mbona bidii zangu hizi?
And why all the diligence?
Na mbona katika biashara yangu hii?
And why? In my business here,
Mbona ni wakopeshao wanaochukua mali yangu, mbona ni wazito kunilipa?
why should I people, they are very difficult to pay me back?
Maana kuna mahali umekataa kuja kwa Mwokozi.
Because there's an area you've rejected to come to the Savior.
Amen.
Amen.
Umekataa kujivika nira ya huyo Mwokozi wako.
You've rejected to put the yoke of that Savior.
Watu wa kweli zaka, lakini si vile Mungu anavyokuagiza.
You are offering tithe, but not how God commands you.
Ni kule kutimiza sheria tu ya Miracle Revival, lakini si utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako ndipo baraka hizo zile.
You are just fulfilling the law, miracle revival. When you hear the voice of the Lord thy God, that is when these blessings, that is when.
Ndipo sasa raha, neno raha nafsini mwako.
Now the rest, the word rest in the soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu.
Put on my yoke and learn from me.
Ndio nikafundishwa mimi, nikaambiwa hapa, kinachokufanya nyumbani mwako huna amani saa yote ni nini?
That's why I was taught and told, what makes you not to have peace in your home every time? What is it?
Nataka huyu mwenzangu ajue mapenzi yangu nitakayo, vile ninavyotaka nyumba ipangwe, na sijamwambia mimi hili sitaki hivi na hivi.
I want my partner here to know my likes, how I want the house to be arranged. And I've not told I don't want this, I don't want this.
Nasema kwani hakufundishwa huko?
I say, wasn't she taught? Okay.
Mjumbe akanambia maneno si chumvi, unene mara moja yakole.
The messenger of the Lord told me, words are not like salt, you measure the amount.
Ni useme mimi nasema na mimi nataka hivi.
You need to say, I say this, and I want this way.
Okay?
Ndio mwingine anapata ufahamu, oh,
That's why one gets the know-how.
basi huyu amemini business.
So he's truly serious.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nasema nikisema langu mara moja lazima lishike.
I say, when I say I need to speak once, I don't need to repeat and recur.
Sirudi rudi. Mwingine hakuumbwa hivyo.
One was not created that way.
Kuumbwa hivyo.
She was not created that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia uwe na pendo la kufundisha na kufundisha na kusema na kusema na
He told me, you should have the love to teach and teach and teach and repeat.
oh.
Okay.
Sasa mimi sikuwa mwana wa kusumbua sumbua wazazi.
I say I was a child who never bothered my parents.
Sasa mtu ambaye ukisema mara moja,
So one whom, when I speak once,
oh, nachoka haraka.
okay, so I'm tired very easily.
Haya.
Okay then.
Nikaajaliwa kufundishika.
I was unable to receive the teachings.
Nikaona raha imekuja.
I saw the rest coming.
Hata yale ambayo yananikwaza kila siku, bado nasema neno ya maana.
Even whatever is offending me every day, there were not even major things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yesu Kristo alikuja
That's why Jesus Christ came
kutuokoa.
to save us.
Yeye tayari nafsi yake ilikosa raha,
Him, already his soul lacked the rest, that we may get the rest.
ili sisi tupate raha. Aliugua, sisi tupate amani.
He suffered us to get peace. He was afflicted for us to get the joy.
Aliteswa, sisi tupate furaha. Mbona nafsi yako isiwe na amani?
Why shouldn't your soul lack peace?
Alikuja tuwe na raha na amani kwa utukufu wa jina lake.
He came that we have the rest and peace for the glory of his name.
Amen.
Amen.
Raha nafsini mwa mtu.
Rest in your soul.
Ukiona kuna kitu ndani ya maisha yako, huwa kuna mahali wakosana na Bwana Yesu.
When you see there's something in your life, there's normally a place you disagree with the Lord Jesus.
Wengine mtu wa uchungu,
Maybe you're one of bitterness.
una utu wa kutoa hesabu wengine bora,
You have a state not esteeming other people worthy.
aidha ni kwa nyumbani mwako au kwa jirani,
Either your family partner or your neighbor.
unamhuzunisha Roho Mtakatifu mahali fulani.
You are grieving the Holy Ghost somewhere.
Na anasema katika Waefeso, usimuhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye mlitiwa muhuri hata kuwa na uzima.
And he says in Ephesians, don't grieve the Holy Ghost, that you are sealed unto life.
Kuna mahali unamhuzunisha Roho wa Mungu.
There's an area you grieve the Spirit of God.
Ndio maana nafsi yako haingii katika raha.
That's why your soul doesn't get to rest.
Sema jitieni nira yangu.
He says, put on my yoke and learn from me.
Ndio akasema Bwana Yesu katika Yohana 15:17,
That's why he said the Lord Jesus in John 15:17, when you abide in me and my words will abide in you, now pray for anything.
ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, haya ombeni sasa lolote mtakalo, mimi nitafanya.
Whatsoever you want, I'll do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Lolote
Whatever you want.
mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
When you abide in me and my words to abide in you,
haya ombeni lolote sasa,
now pray for whatsoever you want things.
lolote lile mimi nitalifanya,
Whatever it is, I'll do that,
Baba atukuzwe.
the Father to be glorified.
Na hapo ndipo mtakuwa wanafunzi wangu,
And that's why you'll be my disciples.
maana mmekaa ndani yangu na maneno yangu yako ndani yenu.
Because you're abiding in me, and my words are present in you.
Maana yake mmejivika nira yangu.
The meaning is you put on my yoke.
Kukaa ndani ya Bwana Yesu
Abiding in the Lord Jesus
ni kumwamini yeye, kumwamini yeye moyoni, kumwamini yeye kuwa na hakika yeye ni wa kuokoa, na aaminie Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu hatendi dhambi.
is believing in him. Believing in him. In your heart. Believing in him. Being certain he saves. And one believing in God and Christ Jesus our Lord doesn't commit sin.
Huwezi kumkuta anachukia jirani yako.
You can't find him hating the neighbor.
Huo mtu usiuamini Mungu.
That way you don't believe in God.
Jirani yako muwazie mabaya, tena wasema umeamini Mungu.
Your own neighbor, you think ill of him. Then you say you believe in God.
Mwenye imani kwa Mungu ana hakika hiyo ni dhambi.
One with faith in God is very certain that is sin.
Mungu alisema tupendane.
God said we love one another.
Hakuna aliyemwona Mungu hata siku moja.
There's no one who saw God even one single day. When we love ourselves, God abides in us.
Tukipendana Mungu anakaa katikati. Wasemaje una imani kwa Mungu na una chuki na jirani yako?
How do you say you believe in God and you hate your neighbor?
Wewe uamini Mungu.
You don't believe in God.
Amen.
Amen.
Sasa usoma anasema
So you say,
Yohana 15:17 anasema lolote mtakaloliomba mkikaa ndani yangu na maneno yangu kaa ndani yenu, lolote, basi si furaha kubwa hiyo.
John 15, he says, whatever you pray, when you abide in me and my words to abide in you, so that is so great joy.
Yaani kila unaloliomba Mungu ana.
That means whatever you pray, God does it.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi kuna ndugu askari wa hapa gate hapa
The other day is a brother, our security person here, is called Lugo.
anaitwa Lubo.
Sema mtumishi, uko Bungoma mwanangu, nasikia hata hazungumzi.
He said, in Bungoma, I hear my child is not speaking.
Uko shuleni hata amechukuliwa anapelekwa Bungoma.
In school, he has been taken to Bungoma.
Basi nikasikia mzigo mkubwa, ndugu huyo asiye na uwezo huyu Bungoma.
So I felt a very heavy burden. This brother without the capacity to Bungoma, he said, I don't have the capacity to go there.
Sasa mimi sina nguvu za kwenda huko, hela hakuna. Hata Mungu aiangalie haya.
It's only God to look upon that matter.
Amen.
Amen.
Nasema mwana huyo huko mbali aliko hata azungumuzi.
I say that child, the fire is, he doesn't even talk.
Hata sijui amepelekwa Bungoma, amewekwa mpira.
I don't know whether he has been taken to Bungoma and put a pipe in.
Basi nikasikia anapewa uzito hata usiku wote.
So I felt I'm given the burden the whole night.
Nasikia kuamka na kusema huyo mwana wa Lubo Mungu muokoe.
I feel like waking up and praying for him.
Samehe lolote lile ukamuinue mwana huyo huyo.
Forgive whatever it is and raise up that child.
Nasema wanasema zungumuzi, daktari amepelekewa akanipigia kumbe alikuwa amepewa namba huyo daktari ya baba.
He says, the doctor has been given. Yeah, the doctor was given the contact.
Wewe ndiye babake huyo mtoto eh.
Are you the father to this child? Yes.
Sasa ameletwa kwangu amelegea hata haongei.
He has been brought unto me so weak, not talking.
Sasa huyo baba atafanyaje?
So, what will the father do then?
Huyu mwana ameletwa kwangu na hata amelegea hata kuongea haongei.
The child has been brought unto me. He is so weak and not able to talk.
Anasema sasa naogopa kumwambia mama maana hali yake huyo mama.
He says, now, I fear telling my wife because the state.
Nasema hata usimwambie huyo mama, mwache.
I told him, don't tell your wife.
Tuamini Mungu wa baba missionary.
Let's believe in God of the Father missionary.
Kristo Yesu ni Bwana
Christ Jesus the Lord,
mwingi wa rehema.
rich of mercy.
Basi nikapewa mzigo, Mungu okoa huyo mwana.
So he was given to feel. So if God saved this child, that child,
Mwana huyo jana anasema hata ni Mulungu.
yesterday he said, it's only God.
Kweli ni Mungu.
Truly God is.
Alisema pale jana.
He said here yesterday, the condition the doctor elaborated unto me,
Hiyo hali daktari alisema ile. Mimi nilikuwa hata masichana anasema wewe basi.
the devils were saying that is it.
Tafuta kwa kuzika ni wapi tayari sijui utazika wapi.
Seek for a place to bury already.
Lakini nikasema Mulungu mwenyewe.
But I said God himself to look upon it.
Anasema haya asubuhi leo
He says, now today morning,
nimeambiwa yashika simu ongea na mwanao.
I've been told take the phone and talk to the child.
Bwana asifiwe. Hata tukaongea na yeye.
I talked with him.
Anasema dadi nimepona mimi.
He says, Dad, I'm healed.
Hata akaongea na mamake nimepona.
Okay. He talked with the mother.
Ni nguvu tu.
It's only the strength.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tukasema Mungu yuko.
We said God truly is.
Ukimtegemea yeye na kumwamini yeye na kumwamini yeye na kumwamini yeye na kumwamini yeye na kumfanya yeye kuwa tumaini lako.
When you depend on him and believe in him and believe in him and believe in him and believe in him and trusting in him, you believe, then you trust in him.
Umwamini tena awe tumaini lako. Unaweza kumwamini na si tumaini lako.
You can believe, but you don't trust in him.
Unaweza kumwamini Mungu kweli anaweza, lakini si tumaini lako.
You can believe in God is able truly, but not your trust.
Una tumaini lako wewe, sio?
You have your own trust.
Tumaini na imani ni mambo mawili.
Trust and faith, two different things.
Amen.
Amen.
Unaweza kuamini Mungu anaweza, lakini si tumaini lako.
You can believe God is able, but you don't trust in him.
Shida zako una tumaini lako liko kwingine, si hapo kwa Mungu.
Your problems, your trust is somewhere else, not in God here.
Ndio Paulo akasema katika
That's why Paul said
Wakorintho wa kwanza 13:13,
in 1 Corinthians 13:13,
amehubiri pendo ndilo kubwa, lakini hapo chini anamaliza sasa.
he has preached to a very great multitude. But down they finish saying,
Matendo 13:13.
Acts 13:13,
Si Matendo, yani Wakorintho wa kwanza.
1 Corinthians.
Anasema sasa yanayodumu ni imani
He says, now, what stays is faith and hope and love.
na tumaini na upendo. Ndiyo, katika haya matatu kubwa ni pendo.
Find in these three, the greatest is love.
Lakini kuna imani na kuna tumaini
But there's faith and there's hope
na upendo.
and love.
Sasa imani na tumaini.
So faith and hope.
Na imani kweli mzee Zia huyu ana uwezo wa kunifaa shida yangu nilionayo.
Fine, I believe the elders here has the power to benefit me in the problem I have.
Hata watu wanasema wewe ukaenda kwa mzee Zia, hii shida yako atakutatulia.
People say when you go to the elders here, your problem he'll solve for you.
Ni sawa.
Okay, it's okay.
Hata wajua kweli nguvu anazo za kunifaa, lakini tumaini lako haliko kwake, liko kwa mzee William.
You know very well he is able to do to benefit you. But your hope is not in him. You depend on the elder William here.
Tumaini lako liko kwa yeye.
Your hope is in him.
Na imani kweli yeye mzee Zia ana nguvu za kunifaa.
You truly believe Elder Zia has the capacity to help me.
Lakini mtu huenda mahali tumaini lake liko, tegemeo lake liko.
But you normally go where your hope and trust is, where you trust in.
Na unaweza kuwa una imani kwa Mungu kabisa, hata unaweza kuaminisha mwingine Mungu anaweza, hata yeye aamini, hata amtumaini na aokoke, lakini wewe mwenyewe sio tumaini lako.
And you may be believing God truly. You can make one to believe God is able, him to believe, and even trust in him and be saved. But yourself, you don't trust in him.
Amen.
Amen.
Nataka msome hapo kabla ya Yohana.
You want us to read before John?
Haya, soma hiyo Wakorintho wa kwanza 13:13.
Okay then. 1 Corinthians 13:13.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
And now abideth faith, hope, charity, these three. But the greatest of these is charity.
Tumaini linakungojea, halikati tamaa.
Hope waits. It doesn't despair.
Mtu ambaye unamtumainia hata ukasema hana kitu,
One whom you trust in, even if you say he doesn't have anything with you,
hata akwambia sina kitu, utaona uondoke na yeye anajua.
when he tells you, I don't have anything with me, you will see you are not living. Fine, I know.
Basi umekuja kweli, lakini mimi hali yangu si.
Truly you've come, but my state and condition.
Lakini kule moyoni unajua atafanya plus plus,
But in your heart, you know he'll make his own plans.
utaona uondoke.
You will say you are not leaving that place.
Kweli umekuja kweli, lakini hali yangu si nzuri.
Truly you've come, but my condition is not good.
Lakini kule moyoni yeye naye kwa sababu anaona
But in your heart, him too, because he's saying
huna mawazo mengine, umemtazama yeye,
you are trusting in him and depending on him.
huondoki.
You are not living.
Ni kweli huna kitu, lakini najua wewe una maarifa mengi.
Truly you have nothing, but I know you. You have a lot of the wisdom with you.
Yeye naye utaona anawaza sasa, huyu mtu nitamfanyaje?
Him too, he will think now, what will I do to this person here?
Maana majirani wako wengi kweli, lakini
Because the neighbors are many truly, but
amenitumaini mimi.
he has trusted in me.
Utaona kwambia sasa, wewe endelea kunywa kombe cha chai, wacha naje.
You will say, he's telling you now, you take the tea here. I'm coming.
Anaenda kwa jirani, bwana, hebu nifae na 1000.
He'll go to the neighbor. Okay, man, give me 1,000 shillings.
Fae na 1000 kidogo, nitakuregeshea.
Just give me 1,000 shillings. I'll return unto you.
Anaenda kuchukua deni ili akufae wewe, maana sasa akikuangalia huna tumaini lingine wewe.
He is going to borrow the money to benefit you. When he looks at you, you don't trust in something else.
Tumaini linakungojea, alikati tamaa, hata huoni kitu, lakini unaamini nitapata.
Your hope, you wait in hope. It doesn't despair. You don't see, but you feel I'll get something.
Amen.
Amen.
Atakuja hata kwambia nimetoka wapi.
He'll come. He won't tell you where he came from.
Oh. Haya. Na wewe hata huna neno, una imani hapa sasa tuwakitupwa.
Okay then. And you've nothing with you. You're very sure I won't leave this place in vain.
Kwambia nimekwambia sina kitu, lakini
I told you I have nothing with me, but
imebidi nivunje mambo mengine.
I had to break my plans.
Haya, chukua hii moja,
Now take this 1,000 shillings.
angaa ukavuke.
At least you go cross over.
Asante sana.
Okay, thank you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huko kote umepita wengi wenye uwezo, tumaini lako liko kule.
And all along you've passed by so many people, but your hope is that far.
Una shida fulani wewe, ungeenda kwa fulani au ungeenda mahali fulani, na sawa, najua nguvu ziko yeye, lakini mimi na mahali pangu.
You have a problem with you. Did you go to so-and-so? Or you'd have gone to so-and-so. Okay, thank you. I know they are able to do, but I have my own area.
Ndio anasema kweli imebaki imani na tumaini,
That's why he says, truly remaining hope and faith.
inaitwa hope.
It's called hope.
Tegemeo lako liko wapi?
Your own hope, where did you truly believe God is and is able to save me, but you don't depend on him.
Kweli unaamini Mungu yuko na anaweza kuniokoa, lakini si tegemeo lako. Shida zako si tegemeo lako.
Your problems, you don't depend on him to solve.
Amen.
Amen.
Lakini ukamfanya yeye kuwa tegemeo,
But should you depend on him?
anasema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika kutikisika.
He says, those who trust in the Lord, like the mountain of Zion, won't be shaken at all.
Hata uone unatikisika kitikitiki,
That you see the mountain shaking and shaking,
hata uone unatetemeka, nitafanyaje?
and see him trembling, what will I do here?
Ana imani kwa Mungu kwamba anaweza, na yeye amemfanya yeye kuwa tumaini lake, hana kimbilio lingine.
He believes in God that is able, and he has made him to be his hope and trust. He doesn't have any other option to go.
Na Mungu akuone kweli umemwamini yeye anaweza, tena tegemeo lako ni yeye.
And God to see you truly, you believe he's able, then you trust in him and depend on him.
Akuone kwa mawazo yako huna change, uko na yeye tu.
To see you in your thoughts, you don't have any other choice, him only.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuja atakuokoa hata kama shida ni kubwa namna.
He'll come and save you. He'll come and save you, however the problem is.
Tumaini hatingishiki, hana kukata tamaa.
Hope is never shaken. He doesn't despair.
Tamuona yuko pale pale. Mbona huendi?
You will see him right there. Why are you not leaving?
Sasa niende kwa nani?
Now I go to who else?
Na wewe ndio nayeku.
And you are the one I trust on.
Ama nimekwambia mimi saa hii hali yangu si nzuri.
But I've told you, right now my condition is not good.
Nimesikia kabisa.
I've heard very well.
Lakini sasa niende wapi?
But now I go where else?
Ndio tunaona mtu anawaza.
That's you see one thinking.
Ataenda humo ndani chemba na mama humo, sasa tafanyaje mtu?
He'll go inside in the chamber with his wife. What will we do here?
Nimwambia hakuna nini.
We've told him there's nothing with us.
Basi enda kwa nini?
Now go to that neighbor.
Kwa jirani.
That neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki iko kweli, lakini Mungu akuone mawazo yako yanamtazama yeye.
Tribulation is there truly, but God will see you. Your thoughts are expected from him.
Nia zako amtazama yeye.
Your mind you've directed unto him.
Akili zako umemtegemea yeye.
Your understanding you're directed unto him. You don't look any other side.
Huangalii huku na huku wala nyuma na ni yeye.
It's only him.
Utaona anafanya mlango shida yako.
You see, he makes a way for your problem.
Atafanya njia.
He'll make a way out.
Pasipo njia atafanya njia.
Where there's no way, he'll make a way out.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukisoma Zaburi 125 anasema wamtumainio Bwana watakuwa kama mlima Sayuni ule usiotingishika.
That's why when you read Psalms 125, he says, those who trust in the Lord shall be like Mount Zion that is not shaken at all.
Asma iko,
Asthma is there.
lakini nikamtumainia Mungu wa baba mission.
But I trusted in God of the founder father.
Muruga nimefanyiwa, hirizi nilivaa, huko kote nikaona si.
I've been taken to the soothsayers. I wore the charms. All that place, I saw nothing.
Miaka enda miaka niko hapa.
For years and years,
Namngoja yeye.
I'm waiting for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki nyingi.
A lot of miseries.
Mama akaja, si utoke Mariakani hapa urudi kwetu kule.
My mother came to me, leave Mariakani and come back to her home in the village.
Takaa hapa na tabu hizi zote.
Will you stay here with all these disorders?
Yaonekana hapa kwa uwanja wako kumezikwa maneno mabaya.
It sounds there's something buried in your field here.
Kaambia mama aniache.
Okay. I told her, Mama, just leave me.
Hata huko kwetu tuzaa wengi tena.
Even in our home, you gave birth to many of us.
Leo tuko wachache, maana tuliobaki ni wachache.
Today we are few because some have passed away.
Kama ni kufa hata huko kwetu vifo vipo.
It means dying, even in our place, death is there.
Niache hapa hapa.
Just leave me right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Hali ni ngumu, lakini tumaini langu liko kwa Mungu wao.
The state is difficult, but my hope is in God of missionary.
Naungama dhambi
I confess sin and forsake and believing in the Lord Jesus.
na kumwamini Bwana Yesu. Yeye hakuniita nife na magonjwa ya
He never called me to die from the disease of a curse here.
Hey Yesu, nisamehe, maana sina tumaini lingine.
Jesus, forgive me because I don't have any other hope with me.
Mungu wa baba.
God of the founder father.
Na anapokuona umesimama hapa, na umesimama hapa, na umesimama hapa, umemfanya yeye tegemeo lako, na tumaini lako ni yeye, tegemeo lako ni yeye, tarajio lako la kuondokewa na tabu zako ni yeye.
And whenever he sees you standing firm, and you're standing right there, and you're standing right there, you've made him to be your dependence. And your hope, your dependence in him, your anticipation, your problems to go away is in him.
Kwa nini asifanye njia?
Why shouldn't he make a way out?
Atafanya njia.
He'll make a way out.
Njia atafanya.
He'll make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Zaburi
Read for us Psalms.
125 mstari wa kwanza uteremke hapo chini.
Psalms 125:1.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are around about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth even forever. For the rod of the wicked shall not rest upon the lot of the righteous, lest the righteous put forth their hands up unto iniquity. Do good, O Lord, unto those that be good, unto them that are upright in their hearts. As for such as turn aside unto their crooked ways, the Lord shall lead them forth with the workers of iniquity, but peace shall be upon Israel.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hatuone ametikisika,
Those who trust in the Lord are like Mount Zion. You see him shaken,
Maana dhiki,
Because tribulation, the needs have burdened him, him to be shaken and be dishonest, and eat somebody's property not legally, you will see him enduring in faithfulness.
mahitaji yamemlemea, atikisike hata akose uaminifu, ale cha mwingine sicho haki, utamwona anadumu kwa uaminifu. Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu ndiye tumaini lake.
Because he depends on God.
Sasa nimtende dhambi na yeye ndiye tarajio langu aniokoe, niende kinyume na neno lake, nami sina tumaini lingine la nalo litumaini la kuniokoa ni Kristo Yesu.
Now I commit him sin, and is the one I expect to save me. I go contrary to his word, and I don't have any other hope that I trust to save me. It's only Jesus Christ.
Sasa kwa sababu dhiki imekaa au mahitaji yamenizonga, je, sasa nimtende dhambi hata nifanye lisilofaa, bado atamtumaini.
Now, because the tribulation is staying with you, or the burden, the needs are burdening you, now I commit him sin and do what is ill, he'll still trust in him.
Kule kwamba mume mke hatendi yaliyo ya kunijenga, je, nimtende Mungu dhambi?
Being the husband or the wife doesn't do his right. Now I commit sin to God and leave her without food.
Nimwache njaa? Natarajia amani itoke kwa Mungu,
I expect peace to come from God.
na nikimtesa hivyo, huyo aliye tumaini langu hatajengwa.
And when I afflict her, that way the one I depend on won't be edified.
Utaona anakaa pale pale, kwamba hata arudie njia zake potovu, basi huwa huyo Mungu si tumaini lake.
You will say he stays right there. That he goes to his wicked ways. Now normally, you don't depend on God.
Arudie njia zake potovu za giza, za uchungu na uhadui.
To go back to his wicked ways of darkness, of bitterness, and enmity. Okay, no.
Mtu ambaye Mungu ndiye tumaini lake
One who trusts in God, it's not easy.
si rahisi. Nimkosea alafu nitakayemwita ni nani?
I go wrong, then whom will I call?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sawa sawa duniani hapa.
That's why, like the world right now.
Mtu ambaye wewe ndio tumaini lako,
One whom you trust on him very well.
wajua huyu unajihadhari usimkosee.
You know this person here. You are cautious not to wrong him.
Na ndivyo vilivyo hata mbele za Mungu.
And that is how it is even before the righteous.
Ukiona mtu anaweza fanya machafu atende hivi, huyo Mungu si tumaini lake.
When you see one can do evil and do, normally doesn't depend on God.
Ana imani anaweza Mungu,
He has faith that God is able.
lakini chuki ikija amechukua, uongo ukija ameuna.
But when hatred comes, he partakes in. When lies come, he engages himself in.
Huyu mtu Mungu si tumaini lake.
This one doesn't depend on God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambaye Mungu ni tumaini lake
One whom God is his trust
anajihadhari asimkosee.
is very cautious not to commit sin unto him.
Nitamuita nani siku za shida?
Whom will I call in the days of trouble?
Haleluya.
Hallelujah.
Si rahisi.
It's not easy.
Mtu ambaye ndiye tumaini lako, ni tegemeo lako, unajihadhari usimkosee.
One whom you trust on very well, you are cautious not to wrong him.
Hata asemapo umenikosea, mimi pole bwana, nisamehe bwana, umejirudi kitambo,
Whenever he says you are wrong unto me, I, sorry, sorry, sir, forgive me. You reprove yourself very easily because that is where your safety is.
maana ndio kwenye usalama wako. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema hivyo huyu,
That's why he says that way.
wanaomtumaini Bwana hawatingisiki.
Those who trust in the Lord are never shaken.
Ndio mimi nikashindwa.
That's why I was defeated.
Ndio ni kweli, lakini nikose uaminifu, nimtende Mungu dhambi, maana nyumbani hakuna amani.
Fine, it's true. But I failed to be honest and commit sin to God because at home no peace. Okay, no.
Nitaenda kwa nani?
To whom will I go?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie.
God help me. God help me. Help me.
Na kwa kuvumilia huko na kungoja huko na kusubiri huko, ijapo dhiki imesimama, Mungu alikuja akafanya mlango.
And through long suffering that way, and waiting that way, and being patient that way, though tribulations are still there, God came and opened the gate.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo msome neno la Mungu
So, you read the word of God
na kulirudia na kulirudia na kurudia, maana ndilo uzima wetu.
and repeat and repeat and repeat again, because that is our life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ninaposoma naomba Mungu, Mungu nijalie
Whenever I read, I pray to God, God help me.
moyo unaokutumaini wewe,
The heart that trusts in you,
nisiwe yule anayezigeukia njia zangu zilizopotoka
I should not be one who turns to my own ways,
za kutokataa chakula nyumbani, lakini huku nimejaa uchungu. Ni njia zangu zilizopotoka.
that forsaking the food and getting to bitterness.
Chakula nitakula kweli,
I'll eat the food truly,
lakini kuongea na mtu amenikwaza siwezi.
but talking to one who has offended me, I can't do that.
Nasema Mungu niokoe, nisirudie njia hizo za uchungu,
I said, God save me. I should not go back to these ways of bitterness.
unijalie kuwa mwana wako.
Enable me to be a child of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe mtu mwenye kumtumaini Mungu
Are you one who trusts in God?
au unatumaini fedha yako?
Or you depend on your money?
Hata unapotembea ujisikia uko salama, maana una akiba hii na hii.
Whenever you walk, you feel you are safe because you have the savings with you.
Mwenye tumaini kwa Mungu hata hana hata sumuni, Anajua shida ikija Mungu ndiye tumaini.
One who trusts in God, he doesn't have a cent with him. He knows when problems come, God will save me.
Maana kinasema fedha yao wala dhahabu yao hazitawaokoa siku za shida.
Because it says their silver or their gold won't save them in the days of trouble.
Ana amani yeye.
He has peace.
Si kwamba unafurahia maana huna kitu, lakini ana amani.
Not that you're happy because you have nothing with you, but he has peace.
Hata utafikiria amejaa kila kitu.
You will think maybe he's rich of everything because he trusts in him,
Maana tumaini lake liko kwa yeye ambaye dunia na vitu vilivyomo ni mali yake, na wote wakao ndani ya dunia ni wake.
whom the world and everything present is his property. And all abiding in the world are his.
Anaamini yeye anaweza kufanya mlango mahali popote.
He believes he can make a way where there's no way.
Aliweka meza jangwani pasipo na meza, akawafanya wapate chakula jangwani mahali hakuna kitu,
He put the table on the wilderness without a... He made them get the food in the wilderness where there was no food.
akaangusha mana wakati, akaambia kuleni na muache hapo hapo,
Then he brought all kind of manna. He made them to eat and even spare.
msiweke mikobani mwenu mkabeba, mule kwa siku na muache hapo.
Don't keep in your bags and carry. You eat in a day and leave it right there.
Wengine wakabeba vikaozea humo kwa miguu.
Some carried, but it got rotten.
Amen.
Amen.
Mungu ambaye
God whom
ni Mungu wa kuokoa,
is God who saves.
na njia za kutoa mwanadamu mautini na yeye Jehova.
And the words from death belong to him, Jehovah.
Umfanye yeye kuwa tumaini lako,
You make him to be a hope.
utamtendaje dhambi na yeye ni
How will you commit sin unto him?
ndio anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikakaa ndani yenu, haya sasa ombeni sasa.
That's why it says, when you abide in me, and my words to abide in you, now pray for anything.
Mkikaa ndani yangu, maana yake mkiniamini mimi kwamba ninaweza, muwe na haka mimi ni Mwokozi, ninaweza.
When you abide in me, the meaning is when you believe in me, that I'm able to, and be certain I'm the Savior, I'm able to, then in your heart, abide in my ordinances and put on my yoke.
Alafu tena moyoni mwenu mkae katika sheria zangu, mjivike nira yangu. Haya ombeni sasa.
Now pray for anything.
Mnaamini mimi naweza, alafu mjivike nira yangu.
You believe I'm able, again put on my yoke.
Maana yake maneno yangu yakae ndani yenu,
The meaning is my words to abide in you.
hamna uchungu ndani yenu,
You are not sour in you.
mnatii sauti yangu ninavyowaagiza.
You obey my voice as I command you.
Hata upungufu huko, lakini atakwambia nitolee zaka katika upungufu wako huo huo.
Whenever shortages come, but he'll tell you, give me tithe. In your shortage,
Maneno yangu yako ndani ya moyo wako, kutii sauti yangu.
my words are present in your heart. Obeying my voice.
Unaniamini mimi naweza, tena ndani mwako maneno yangu yako humo, unayatunza, unatii sheria zangu, unakaa kwa maneno yangu.
You believe I'm able, again in you, my words are present. You keep them. You obey my ordinances. You abide in my statutes.
Kweli nyumba haina mema, lakini uko kwa la Mungu.
Truly, there's nothing good in the house, but you abide in that of God.
Inasema enyi wake tiini waume zenu na waume tiini wake zenu.
It says, you wife be submissive to your husbands, and husbands love your wives.
Hakuna amani, lakini uko kwa la Mungu liko ndani ya moyo.
There's no peace, but you're in that of God there.
Anasema haya, omba sasa.
He says, now pray.
Tusomee hiyo Yohana 15:7 uteremke hapo.
Read for us John 15:7 downwards.
Yohana 15:7.
John 15.
Je, wewe Mungu ni tumaini lako?
Do you trust in God?
Tusomee.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu, kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
If ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, mkikaa ndani yangu, mkikaa ndani yangu, mtakaaje ndani ya Bwana Yesu?
When you abide in me, and my words to abide in you, when you abide in me, when you abide in me, how will you abide in the Lord Jesus?
Because ukimwamini yeye,
When you believe in him.
mfanye yeye kuwa tumaini,
You make him to be your hope.
alafu maneno yake yakae ndani yako, yakae ndani yangu.
Then his words to abide in you, to abide in me.
Maneno yake ni maagizo yake.
His words are his ordinances.
Nasema enyi watoto, tiini wazazi wenu, heshimu baba na mama.
He says, you children, obey your parents. Honor your father and your mother.
Amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi, pate heri ukae siku nyingi katika dunia.
This is the very first commandment with a promise, that you may be blessed and live long on earth.
Maneno hayo yakae ndani mwako.
This was to stay in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Uyatunze haya.
You keep them.
Umekosa karo, una amani,
You've lacked the school fees, but you have peace with it.
huna manunguniko moyoni kwamba baba huyu ana upendeleo, anapenda nyumba ndogo hii.
You don't murmur in your heart that this father has favoritism with him. He loves the other house, but he doesn't love our house.
Una amani kwamba baba hajatimiza yaliyo mapenzi yangu, maana nguvu ni kidogo.
You have peace that your father, he has not fulfilled his responsibility because he doesn't have the capacity to do.
Ndio maana amefanya nyumba ndogo ile, kuko kwetu bado hajafanya.
That's why he's still working on the other side.
Ni nguvu ya kuwa atufanyie sote kwa pamoja ni ndogo.
It's only that he doesn't have the capacity to do equal.
Umeweka maneno ya Yesu moyoni.
You've kept the words of Jesus in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema haya, omba.
He says, now pray.
Ee Mungu, nifanyie mlango wa karo pale, niombeeni Bwana afanye mlango pale.
God, make a way for me. The school fees here. Pray for me. The Lord to make a way here.
Pale. Amen.
Amen.
Mhubiri mmoja juzi akaniambia, mimi mwanangu anadaiwa
One preacher the other day called. I, my son,
na laki, sijui 180,000,
he needs to pay, I don't know, 180,000 shillings. Okay.
na anaenda kufanya mtihani.
And he's going for examination.
180,000 yenyewe.
180,000 shillings. Okay.
Mungu wa mwanzilishi,
God of the founder.
timizia huyo ndugu. Akamwambia tunakuombea Mungu afanye mlango.
Fulfill for that brother. I told him we are praying for you, God to make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuonyesha walitoka hapa wamepona.
Showing they left this place having been healed.
Wamepona.
Being healed.
Jana juzi amenitumia message, kumetokea mfadhili amelipa zote sponsor.
Okay, yesterday, the other day, he sent a message. A sponsor has come out. He has paid everything. A sponsor.
Akasema asante kwa Mungu wa mama mwanzilishi, maombi yamesikiwa.
He said, thank you to God of the founder mother. The prayers have been heard.
Nikamwambia tunakuombea, Mungu yuko.
I told him, we pray for you, God is there.
Anasema mfadhili ametokezea, amelipa deni hilo, hamna hata.
He says, he has paid everything.
Nashukuru Mungu,
The debt is not there anymore.
maana alimfanya yeye tumaini.
Because he trusted in him.
Ndio tukajifunza hapa
That's what we learned here.
Ezekiel, je, mabaya yalipwe badala ya mema?
Ezekiel. Now should evil be recompensed instead of good?
Tukaapa hapana.
We swear no.
Ndio maana miujiza hiyo inafanyika sasa.
That's why these miracles are performed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na bado
And not yet, not yet.
Mungu ameanza kazi.
God has started the work.
Mumfanye yeye kuwa tumaini na tegemeo.
You trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado
Not yet.
watakao mtumaini yeye na wasirudie njia zao potovu,
Those who trust in him and not to go back to their crooked and dark ways
wamfanye yeye kuwa tegemeo na tumaini lao,
and make him to be their hope and trust,
wawe waaminifu kwa Mungu wetu.
to be faithful in our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wahesabu bora nyumba hiyo ya baba mwanzilishi, uadui uondoke, na ninaamini umeondoka.
And count better that house of the founder father. The enmity to go away. And I believe it has gone away.
Ndio maana hayo yanafanyika, hayo
That's why this is happening here.
yako hapa hewani hapa.
They are right here hanging on the sky.
Amen.
Amen.
Si kwa huyo peke yake, hata kwa wewe na kwa wewe.
Not to that person only, even to you and that other person, that other person.
Maana Mungu wetu hana upendeleo,
Because our God is not respect of persons.
ni Bwana kwa wote wenye mwili.
He is Lord unto all in flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kaona muujiza juzi hapa.
We saw a miracle the other day here.
Nikaona mama mmoja anakuja pale anasema, mimi nilisikia sauti kitambo, lakini
We saw one mother coming here. I heard a voice long time ago, but no.
hata ikakufa humo ndani mwangu.
In fact, it just died right there.
Lakini ikakumbushwa hapa juzi nyuma, ulikuwa ukihubiri hapa, ikaja wewe ulisikia sauti gani?
But I was made to remember the other day. You used to preach right here. It came. Which voice did you hear?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wewe ulisikia sauti utoe kitu kwa ajili ya jengo la mzee yule aanze kujenga.
You heard a voice to give something for the sake of the construction of that man, to start the construction.
Na kwa nini?
And why?
Nilikuwa nikishuhudia hapa mwezi ule uliopita.
I used to testify here last month.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilijengewa, nilikuwa niko hapa.
When I was constructed for, was I sitting here?
Si nilikuwa fundi kule kule.
I was working down there as a Mosa.
Wewe waona ili uone mema mpaka uwe pale na ukae pale na ukae.
You see, for you to see good things, you need to be seated somewhere higher.
Nikamuuliza yule mzee, kwani wewe ulijengewa?
I asked this old man here, were you constructed for?
Akasema hapana.
He said no.
Ndio mama huyo akakumbuka, na wewe ulisikia sauti gani wewe?
That's why that mother remembered you.
Mbona hujaitimiza?
Which voice did you hear? Why don't you fulfill?
Mungu akamwambia, kwa nini hujatimiza hiyo sauti?
God asked her, why haven't you fulfilled the voice?
Na mimi nilikuwa nashuhudia tu.
And I was just testifying here.
Akasema ni kama ambao alikuwa ananiambia mimi.
She said, as if you are telling me.
Amen.
Amen.
Akasema kutoka leo nimeleta kile nilisikia ndicho hichi.
She said, from today, how I heard, this is what I have.
Nikaita mzee, njoo hapa.
I called our old man to come here.
Nyumba yako imeanza.
Your house is started.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na imeanzwa kweli, si kuanzwa kuanzwa.
And yet it's been not being started.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kuanzwa kubata jembe moja alafu
Not guessing and guessing, and
imeanza kuanzwa.
it has been started straight away.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
na kote ni kupona, tumepona humu.
and that way we've been healed. It means we healed.
Tupendane na kuhesabiana bora.
We love one another and esteeming each other better.
Kaambia mzee kachimbe msingi huu.
I told him to dig the foundation.
Mungu atamaliza.
God will finish up.
Maana anasema akianza kazi atamaliza.
Because he says when he starts the work, he shall finish it.
Haleluya.
Hallelujah.
Na atamaliza.
And he'll accomplish.
Kwa hivyo
So,
mimi nikatamania kujengea mama.
I decided to construct for my mother.
Nikashangaa mimi nalala mahali pazuri, mama yuko kwa kibanda.
I was surprised I'm sleeping in a good place. What about my mother?
Wakati wa mchungaji
The house, during the shepherd of the Lord time,
aliniongoza, nikasema mchungaji kanunua blue gum hapa, akanipatia lori.
he told me, I bought the blue gum here.
Miaka hiyo ya mzee Kitsao hiyo ni dereva.
Those years during Kitsao's time.
Lakini tukachukua mzee Kitsao na lori nikapewa na mchungaji, kaenda mpaka nyumbani.
So we went with Kitsao to our home.
Haya, leo blue gum imeoza.
Now today the blue gum has gone to a bad condition.
Katamani Mungu uliyenifanyia mlango mimi
I decided, God, who made a way for me,
kulala mahali pazuri,
sleeping in a good place,
wewe ndiwe tumaini langu. Na mama yule,
you are the one I trust on.
mfanyeni Mungu kuwa tumaini lenu na tegemeo lenu.
Make God to be your trust and your hope too.
Mara wewe umebadilika unawaza vingine, mara umebadilika unawaza vingine.
At times you change of thing and then you think of this. At times you change and think of these other things.
Anasema wanaomtumaini Mungu ni kama mlima Sayuni, hawaondoki pale kwa kutenda mema, hawaondoki pale kwa kutubu dhambi na kuacha, hawaondoki pale kwa kupenda ndugu, hawaondoki pale kwa kutii waume zao, hawaondoki pale kwa kupenda wake zao.
He says those who trust in God are like Mount Zion. They'll never be moved out of doing good. They'll never be moved out of repenting sin and forsaking. They'll never be moved out of loving brethren. They'll never be moved out of loving their husbands. They'll never be moved out of loving their wives.
Maana nikimchukia nimtendee mabaya, nimehuzunisha huyo Mungu aliye tumaini langu.
Because when I hate him and do evil unto him, I've grieved God whom I depend on.
Lakini kama tumaini lingine,
But if you have another hope with you, you can insult because you don't trust in him, God.
naweza kutukana, maana tegemeo lako si huyo Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haya,
Okay then.
nikaona muujiza mwaka juzi, mwaka sijui 2020.
I saw a miracle last, around 2020.
Mama mmoja sijui miaka ngapi hata nimemsahau.
One mother for a long, long time, I've forgotten her.
Ananiambia nipatie akaunti yako.
She told me, give me your account.
Ya nini?
What for?
Wewe nipatie.
You just give me.
Nataka nikutilie mafuta kidogo ya gari lako.
I want to give you some fuel for your vehicle.
Hata sina gari, ni pikipiki.
At that time, I never had a vehicle. I had a motorbike with me.
Wakati huo mwaka juzi.
That time, last year.
Basi mimi nitamwambia sina gari kwa.
So will I tell her I don't have a vehicle with me?
Nataka nikutilie mafuta ya gari lako.
I want to fuel your vehicle.
Nikamwambia namba yangu ndio hii.
I told her this is my number.
Kafikiria ni 2,000 pengine au 1,000 au 500.
I thought maybe 2,000 or 1,000 or 500 shillings. Okay.
Akakaa wiki nzima, sasa nimeenda nikaambiwa bado.
She stayed the whole week. Now I've gone. I've gone, I'm told it's not ready.
Bado nini?
What is it?
Nimeenda nikaambiwa bado.
I've gone, then I'm told it's not yet ready.
Nikawa nimesahau kitambulisho.
I had forgotten my ID card.
Lakini by next week anaandika message tu yeye.
But by next week, she's writing the message that way.
Haya, alafu siku moja akaniambia sasa Jumatano moja baada ya ibada kama hii.
Okay then. Then one day she told me, one Wednesday after service like today, when I went out, she brought the message I've sent now.
Nilipotoka kaleta message, sasa nimeshatumana. Oh, nimeshatumana.
So you've sent.
Nilipoangalia
When I look at the message,
mwenyewe najua hapo ndani kulikuwa na, nilipoangalia 4
I know very well inside there, 4,
4 alafu 0 2 alafu 0 3 huko mbele.
4, then 2 zeros, then additional 3 zeros.
Mafuta ya gari. 4 alafu 0 0 koma alafu 0 0 0.
4, then 0, 0, comma, then 0, 0, 0.
Mafuta ya gari.
This is the fuel for the vehicle.
Haleluya!
Hallelujah.
Sauti ikaja, hiyo si mafuta ya gari, hiyo ni nyumba ya mamako.
A voice came, this is not the fuel. That is meant for your mother's house, okay?
Aha. Bas.
That is it.
Amen.
Amen.
Leo na yeye naye analala mahali pazuri, asema.
Today she's sleeping also in a good place.
Haya, nyumba
Now,
ilipoanza Mungu akafanya mlango hapa na pale pale.
when it was started, God made ways.
Kanyumba kamekamilika kazuri.
The house is full now.
Haya, namwambia hama, anasema mpaka uje ulalewe kwanza.
Now, I tell her, move out. She says, it's until you sleep inside first.
Namwambia hiyo nyumba si yangu, ni yako.
I tell her that house is not mine, it's yours.
Wewe mwenyewe hujalala, mimi nilale humo ndani.
You've not slept, I sleep inside how?
Namwambia nyumba ni yako, sisi ni watoto wako, ni yako na watoto wako na wazukulu wako.
I tell her the house is yours. We are that's your children. It's yours with your children and your great-grandchildren. Okay, no.
Mwenzangu akamwambia umehama au hujahama?
My partner told her, have you moved to that house?
Akasema bado.
She said, no.
Na wangoja nini?
What are you waiting for?
Akamwambia kama hutahama siji huko Uchonyi, siji kabisa.
She said, if you won't move in, I won't come to Chonyi.
Mkaza mwanangu usije.
My daughter-in-law not to come.
Akamwambia mwanawe ana msichana wake anakaa naye hapo.
She said she has her own daughter she's staying with.
Dadangu mkubwa ana watoto wake, lakini alikosana na mumewe miaka hiyo, akaamua.
My elder sister. She has her own, I know she disagreed with the husband.
Yaani mkaza mwanangu asije tena hapo.
My daughter-in-law not to come here anymore.
Hebu twende.
Come on, we move.
Wakaingia ndani.
They got into the house.
Mpaka leo wako ndani humo ndani.
Even today they are inside there.
Amen.
Amen.
Akamwambia sisi tumekujengea nyumba alafu wasema hutalala mpaka tuje sisi.
She told her, I've constructed for you.
Haya hatuji huko Marekani, huko kwetu hatuji.
Now we won't come. If that is the case, we won't come.
Akasema sintalala na nzala hapa kama hawatakuja.
She said, now, I'll stay hungry if they won't come.
Ndio wakahama ndani.
Very fast they moved into the new house.
Leo anasema anashukuru Mungu.
Today she's saying, I thank God.
Amen.
Amen.
Wewe unasema nitafanyaje mimi?
You say, what will I do?
Sijui kitakachoniokoa ni nini.
I don't know what will save me.
Mtumaini Bwana.
Hope in the Lord.
Na wamtumainio Bwana hawakati tamaa.
And those who trust in the Lord don't despair.
Ni kama mlima Sayuni, hawamtendi Mungu dhambi.
Like Mount Zion, they never commit sin to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanadumu kupenda ndugu, kuwa na amani na watu wote.
They endure to love brethren and having peace with all.
Mungu akafanya mlango hapa na pale.
God made a way here and there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani ni ya mama peke yake?
Does it only belong to my mother?
Ina karumu kingine na karumu kingine na karumu kingine.
We have some rooms inside there.
Nikamwambia nyumba hii ni yako na watoto wako, ni sisi na wajukulu na vitukulu.
I told her that house, it's yours with your children, ours, and the grandchildren, the great-grandchildren.
Oh, maana kule kwetu
Okay? Because in our village,
ukijenga nyumba mpaka uondoe matumia kwanza.
when you construct the house, you need first two.
Nikaelewa hicho ni kichonyi hicho.
I understood that is the Chonyi culture.
Amen.
Amen.
Mnajua matumia?
Do you know the rituals?
Nikajua mama amelenga wapi tayari, nikamwambia.
I knew the target my mother was aiming at.
Na wakawa wameanza tayari hapo nyumbani.
And they had started in the village.
Oh, mimi nimeshika tete maji.
I don't have been attacked by, because the house is constructed.
Maana nyumba imejengwa haijaundwa. Nikamwambia tete maji siwashike.
I said, let them attack you.
Tete maji siwashike maana mimi nimejenga nyumba hapa.
Let them attack you because I'm constructing a house.
Silali humo ndani mpaka mama ahame humo ndani nitakuja.
I won't sleep till my mother moves in.
Mimi ni mwanao. Hii.
Okay?
Tete maji hata Marekani ziko zimesha. Hata huko ziko na huko nako ziko, mimi ndimezifanya zishike watu.
Chicken pox is also in Marekani. There too is a, am I the one who made it to attack people?
Akasema kumbe hata huko Marekani nako ziko ni basi.
She said, so in Marekani, chicken pox is there.
Leo ni wazima leo.
Today they are all.
Ni watu wangu na wajua.
My people, I know them.
Haleluya. Na mama alikuwa ametishwa na watu, ametishwa na majirani, basi wewe mwanao amejenga nyumba naye hapa hajajenga hata siku moja.
Hallelujah. And my mother was scared by people. Scared by the neighbors now. Your child has constructed a house. Now, he has not constructed this place even one single day.
Nikawauliza, mimi nilifungwa ndoa wapi?
I asked them, I was solemnized where? I'm asking you, where was I?
Nawauliza, mimi nilifungwa ndoa, nilienda mji gani?
Which home did I go when I was solemnized?
Si baba alikuwa hapa na mama ndio huyu, na nilikuja mji huu.
My father was here and my mother is here. And I came to this home.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Okay.
Wakasema ni jeri.
She said, it's very true.
Waambia nini?
I told them, you,
Hata nikaijenga hiyo yangu,
even if I construct my own,
hiyo yangu yenyewe kabisa.
my own,
Tena hapo kwa matumia siyafanyi.
again, I won't perform the rituals.
Tangu muyaondoe ndio hamkufi, hamshikwe na magonjwa.
From the time you move them, don't you die. Are you not attacked by the diseases?
Mwanadamu wa tabia asili yapendezi Mungu.
A human being with a native habit won't please God.
Nawaambia hii nyumba ni mama ingie ndani.
I tell them, this house my mother has to move in.
Basi mimi hata sikumfundisha mwenzangu amwambie hivyo.
So I didn't teach my partner to tell her that way.
Akafanya kuniambia siku ya tatu mama amehama tangu juzi.
She told her, she said, my mother has, what did you do?
Umemfanyaje we? Nilimpigia simu nikamwambia we umehama au bado mama?
I called her and told her, Mama, have you moved in or not?
Bado nawangoja nini?
Not yet. What are you waiting for?
Nakuuliza umehama au hujahama?
I'm asking, have you moved into the house or not?
Ama ni mje kwanza.
You need to come first.
Hatuji.
We won't come then.
Kama hutahama hatuji.
If you won't move in, we won't come. Okay?
Hayo wasipokuja ndani mimi.
Now, if they don't come, what will I eat?
Amen.
Amen.
Tulikujengea nyumba wasema utaingia mpaka tuje sisi.
We constructed a house for you. You say it's until we come there.
Walihama wakaingia ndani.
They moved into the house.
Leo anasema nashukuru Mungu.
Today she says, I thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu wa baba mwanzilishi ni Mungu wako.
Our God, God of the Founder Father, is a working God.
Lakini mara unasita, unasita.
But at times you hesitate,
Na Mungu hafanyi kazi na wasita.
and God doesn't work with those who hesitate.
Mfanye yeye kuwa tumaini.
You make him to be your hope.
Mnamwamini kweli, lakini hujakumfanya yeye kuwa tumaini.
You believe in him truly, but you don't hope in him.
Aliyemfanya Mungu kuwa tumaini na Kristo Yesu Bwana wetu hatingishiki wala hashiriki uovu.
One who has made God to be his hope, and Christ Jesus our Lord, is never moved out. He's never partaking in evil.
Nitaokolewa na nani mimi?
Who will save you?
Nimkosee huyu na nimkosee Mzezia, na ndiye tumaini langu, ndiye ananifaa ninapokuwa na shida.
I wrong this person here, and I wrong Elazia here, and this is a man I hope is the one feeding me.
Leo nimtendee mabaya kivipi?
Today I do evil unto him.
Utaona unajihadhari mtu usimkosee.
How? You will be cautious not to wrong him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona Mkristo anaweza kutukana, anaweza kuchukia, huyu tumaini lake aliko kwa Mungu.
When you see a Christian can insult, can hate, he doesn't trust or depend on God.
Anatumaini mahali pengine.
He has his own hope somewhere else.
Amen.
Amen.
Tumaini lake liko mahali pengine.
He depends on something else.
Shida zake, tegemeo lake liko kwingine, si kwa huyo Mungu Kristo.
His own problems. He depends on something else, not in him, God.
Mbona unamtenda dhambi?
Why do you commit sin unto him?
Mbona waweza kumhuzunisha?
Why can you grieve him?
Mbona waweza kuenda kando na amri zake?
Why can you go contrary to his ordinances?
Kuonyesha yeye si tumaini lako.
Showing you don't trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamwamini kweli anaweza, lakini si tegemeo lako.
You truly believe he's able, but you don't depend on him.
Ndio maana waweza kumkosea na umhuzunishe, maana shida zako umtegemee yeye, una tegemeo lako mahali pengine.
That's why you can commit sin, grieve him. Because of problems, you don't depend on him to work. You have your own choice and option somewhere else.
Mfanyeni yeye kuwa tegemeo lenu.
Make him to be a dependence.
Anasema hutatingishika. Turudie hapo Zaburi tuende tukaomba.
He says, you won't be moved. Let's repeat Psalms, then we go for prayers.
Anasema wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotingishika.
He said, those who depend and trust in the Lord are like Mount Zion that can't be moved.
Moyoni mwao wataweka amri zake, watajivika nira yake.
In their heart, they'll keep his commandments and put on his yoke.
Utaona wanajihadhari wasimtende dhambi, maana Kristo Yesu ndiye tumaini lake na tumaini lako.
You'll see they are cautious not to commit sin unto him because they trust in him, Christ Jesus.
Hata mume akukwaze vipi, tajihadhari usitende dhambi, kumchukia, kumlipiza mabaya, maana nitakosea Mungu na dhiki zangu na shida zangu nimemtumaini Mungu.
However, the husband offends you, you will be cautious not to commit sin, to hate him, and pay back evil, because I'll wrong God. And my tribulations, I depend on him, God.
Tatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana hilo lapendeza Mungu.
You will seek to follow peace with all, because that pleases God.
Hiyo ni nira ya Bwana hiyo.
That is the yoke of the Lord.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Follow peace with all.
Ndio, hata kama huyo amenikwaza leo, nimchukie, nimlipize mabaya, nitaenda kwa nani?
Fine, he has offended me. Today I hate him and pay back evil.
Nimuite nani aniokoe?
To whom will I go and call who to save me?
Na Mungu alisema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
And God said, follow peace with all.
Utaona na jihadhari mtu ambaye tumaini lake liko kwa Mungu Utamuona na jihadhari.
You will see yourself very cautious. One who trusts in God You will see him very cautious and watchful.
Tusomee.
Read for us.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are around about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth, even forever. For the rod of the wicked shall not rest upon the lot of the righteous. Let the righteous put forth their hands unto iniquity. Do good, O Lord, unto those that be good, unto them that are upright in their hearts. As for such as turn aside into their crooked ways, the Lord shall lead them forth with the workers of iniquity, but peace shall be upon Israel.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up.
Mtu ambaye tumaini lake liko kwa Mungu,
One who trusts in God,
hata amepungukiwa, utamwona haachi zaka na shukurani.
he is lacking maybe. You will see him not forsaking tithe, thanksgiving, and alms.
Katika upungufu anajua, maana ndiye tumaini langu.
In his shortage, he remembers God because he trusts in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndiyo nimepungukiwa kweli, lakini niache kumtendea Mungu.
Fine, I'm lacking truly, but I forsake doing that of God.
Utaona hata katika upungufu wake anatambua zaka na shukurani, anatii la Mungu.
You will see even in shortages, he recognizes tithe, he obeys that of God.
Ana vingi, ana vichache, tumaini lake ni Mungu, ndiye mwokozi wake, ndiye anamtazama Kristo Yesu na Bwana Mungu.
He has much or little, his trust is God, whom he trusts in him.
Bwana anatenda.
You will see him doing.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu tunakushukuru. Umeona ndugu hawa walio hapa hata walio nje, wana imani wewe unaweza, tena unaweza, lakini hawajakufanya wewe kuwa tumaini. Ndio maana mioyo yao inageuka kushiriki yasiyofaa, kutenda yasiyofaa, maana wewe siwe tumaini lao. Wana imani una uwezo wa kuwaokoa, una uwezo wa kuwaponya, una uwezo wa kuwapa amani, lakini tumaini lao liko. Maana mwenye tumaini hata kutenda uovu, hata choka, anakungojea, anakusubiri, hakati tamaa. Maana tumaini hakati tamaa, anangoja, anasubiri, wala hashiriki mabaya, maana hajafikia mema. Hakosi uaminifu, maana hajafikia mema. Maana nikose uaminifu nitende yasiyofaa, nitakaye muomba siku za shida ni nani? Na Mungu ndiye tumaini langu. Atajivika nira yako ambayo Bwana ulisema ni nyepesi, si nzito. Atakaa katika neno lako na neno lako litakaa ndani yake. Maana awe nje, atakayemkimbilia ni nani? Mjalie Baba kila mmoja aliye hapa na aliye nje. Umempa kuamini wewe unaweza, akufanye wewe kuwa tumaini lake, kimbilio lake ule. Moyoni mwake umjalie kukutumaini wewe Bwana, kufanya wewe kuwa tegemeo lake, ye haja zake, uzima wake, amani yake, tarajio lake liwe ni wewe Baba, tegemeo lake liwe ni wewe Baba. Anakutenda dhambi, maana moyoni mwake ametegemea mali zake na ukwasi wake na uwezo wake na akili zake, lakini anayekutumaini wewe hakutendi dhambi, tena hatingishiki, hakati tamaa, anakungoja. Tumaini linakungoja, halina haraka. Mjalie kila mmoja moyo huo wa kutumaini wewe, mkubwa kwa mdogo, ili afikie mema uliyomwitia. Asante Bwana kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, imani unayo,
Beloved, you have faith with you,
lakini je, tumaini lako liko wapi?
but now where is your hope?
Ndio Paulo akasema mahali, mbona mwamwacha haraka hivi yeye aliyewaita?
That's why Paul said in an area, why do you forsake him so easily, him who called you?
Mwamwacha haraka hivi yeye aliyewaita katika wokovu mkuu?
You forsake him so easily, him who called you. In this great salvation.
Wanamwacha maana si tumaini lao.
Fine, they are forsaking because they don't trust in him.
Anaweza kufanya maovu, maana tegemeo lako si yeye, tegemeo lake ni pesa zake, tumaini lake ni pesa yake, itamuokoa, itampeleka South Africa, anaweza kuenda India.
He can commit evil because it doesn't depend on him. He depends on his money. His hope is in his money. It will save him and take him to South Africa. He can go to India.
Kwa hivyo dhambi anaweza kufanya, maana tumaini lake si Mungu.
So he can commit sin because he doesn't trust in God.
Moyoni mwake hana la Mungu, maana Mungu si tumaini lake.
In his heart, he doesn't have the word of God in him because he doesn't trust in God.
Lakini mwenye ambaye tumaini lake ni Mungu anakujihadhari, maana nimkosee nitaenda wapi?
But one who trusts in God, he is very cautious. Because I wrong him and go where?
Maana hatazami mali yake na fedha.
Because he doesn't look upon his money.
Muombeni Mungu, mwambie Bwana, nijalie moyo unaokutumaini wewe.
Pray to God. Tell the Lord, enable me a heart that trusts in you.
Umenipa kukuamini, lakini uwe tumaini langu.
Give me to believe in you, but be my trust.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Bwana Mungu wa baba mwanzilishi, jalia walio hapa walio nje kukufanya wewe kuwa tumaini lao Bwana. Wanakutenda dhambi maana hawajakufanya wewe kuwa tumaini. Wanarudia njia za upotovu maana tumaini lao si wewe Bwana. Na wewe ulisema Bwana, wenye kutumaini yao wewe ni kama mlima Sayuni ambao hautingisiki, unadumu milele. Jalie yule ndugu na yule dada, kama Yusufu alikuwa amekutumaini wewe, hata yuko nchi ya ugeni hakukutenda dhambi. Maana Yusufu alikutumaini wewe Bwana, hata katika nchi ya ugeni alikimbia dhambi asiitende, maana wewe ndiwe tumaini lake. Sante Baba wa mbinguni, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Kamjalie yule ndugu na yule dada aliye hapa aliye nje moyo kutumainio wewe Bwana, moyo nao kutumaini wewe Bwana, ukufanyao wewe kuwa tegemeo lake, tegemeo lake Bwana. Anakutenda dhambi maana hajakufanya wewe kuwa tegemeo lake. Asante Baba, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante. Ulituitia mema Bwana, ulituitia amani. Asante mfalme wa mbingu na nchi, nakushukuru. Moyoni mwake hana neno lako, maana wewe si tumaini lake. Moyoni mwake hajajivika nira yako, maana wewe si tumaini lake. Shetani amemuondolea wewe kuwa tumaini. Moyo huo ameuondoa shetani, ndio maana anaweza kutenda dhambi. Asante Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, ukatuumbie sote moyo unaokutumaini wewe, moyo unaokutumaini wewe, moyo unaokutumaini wewe. Asante Bwana Yesu, nakushukuru, ninakutukuza Baba, ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante kufanya wewe kuwa tumaini, kumuumbia kila mmoja moyo unaokutumaini wewe Baba. Asante kwa kuumbia kila mmoja aliye hapa aliye nje moyo unaokutumaini wewe, maana akutumainie wewe Bwana hakutendi dhambi, anajihadhari asikukosee, maana atakimbilia nani shida ikija. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kutenda. Asante Baba, nakushukuru kutenda, kutimiza. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Naamini Bwana umemjalia kila mmoja moyo unaokutumaini wewe Bwana. Asante kutimiza, kutenda. Asante Bwana kumjalia kila mmoja moyo unaokutumaini wewe Baba, ukutegemeao wewe Baba, ili moyoni mwake Mkae neno lako na sheria zako, asirudi njia zake potovu, maana naye kutumainia wewe harudii njia zake potovu, anakujihadhari. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Mama mmoja tangu juzi anapiga simu, nina uchungu wa uzazi, niombe uchungu wa uzazi, lakini bado hakujakuwa na nini.
One lady from the other day, she's calling. I'm in labor pains, pray for me. But
Kamwambia kwa nilizaa kwa operation.
I gave birth through operation.
Sasa mimba ilipokuja kamuuliza kwani una hofu gani?
I asked her, do you fear anything?
Akasema nilizaa kwa operation.
She said, I gave birth through operation.
Sasa mimba hii ilipoishika nikashituka.
So this pregnancy, I was shocked when I conceived.
Nimeshika mimba tayari na mimba. Mwambia ondoa hofu.
I told her, do away with fear.
Mungu alikuwa anangoja uondoe hiyo hofu.
God was waiting for her to do away with the fear.
Alipiga simu sijamuuliza ni wapi upande hizi.
She called before.
Haya, funga macho.
Now close your eyes.
Mko nyumbani kwenu?
You are in your home, yes.
Hofu hiyo Mungu msamehe.
The fear, God forgive, because you know the operation was conducted.
Maana wewe ulijua alifanywa operation tena ukatungisha mimba.
Again, you make her conceive.
Mjalie uzazi wa amani. Mungu wa baba missionary.
Enable her, God of the Father Missionary.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vijana hii.
Yesterday.
Nasema tangu juzi ni uchungu na uzidi uko hapo.
She said from the other day, it's labor pains is still there with her partner.
Yeye na mzee wake. Sasa kumuuliza ni wapi mimi.
I never asked her where she comes from.
Asubuhi akapiga simu, akasema nimejifungua kwa amani.
In the morning she called. She said, I've delivered in peace.
Ishara kubwa. Haleluya.
Hallelujah.
Akasema Mungu ni wa ajabu.
She said, truly God is wonderful.
Nimejifungua kwa amani hapa nyumbani.
I've delivered in peace. Okay.
Alimfanya yeye kuwa tumaini lake.
She made him to be his hope.
Njia ziko nyingi, lakini akamfanya yeye kuwa tumaini.
The ways are many, but she made him to be his hope.
Amejifungua kwa amani.
She has given birth in peace.
Ana mwanawe huko.
She has a child right now. Okay.
Sikumuuliza unapiga simu kutoka wapi?
I never asked her the location she comes from.
Huyo ni Mungu wa baba missionary.
That is God of the Father Missionary.
Alafu mnaambiwa msiseme hivyo.
Then you are stopped from saying God of, because when you say that way, you worship people.
Maana mkisema hivyo mnaabudu watu. Amen.
Amen.
Haya, tufunge macho.
We close our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa
One brother to close with a prayer.
Baba Mungu wa missionary, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako Mungu wetu Bwana. Umetukumbuka tena jioni hii ya leo Baba, umetuma neno hili e Mungu na kushukuru, maana umetuona ya kwamba tunaamini, lakini ndani ya mioyo yetu Baba hujakuwa tumaini kwetu. Ninakushukuru e Mungu, maana umetupenda upeo Baba, umemtumia mtumishi wako Bwana vya ajabu. Ninashukuru Mungu wa mwanzilishi, maana umemtia nguvu. Natazama Baba, kanisa lako lote limekuja mbele zako Mungu Baba kukuomba e Mungu wa mwanzilishi Bwana, ukawe tumaini kwetu. Tumekulilia e Mungu kwa sababu tumeona mengi yanatushinda, kwa sababu tunaamini kweli, lakini hujakuwa tumaini. Hatuna kule kukimbilia wakati wa shida, wakati wa mateso Baba hatukuiti, lakini kuanzia sasa Baba, kila mmoja aliyekulilia umemuumbia Bwana huo moyo wa kuwatumaini ndani ya moyo wake. Kuanzia sasa Mungu, naamini tutatembea katika njia hiyo Baba, ili kwamba hata shida itokeapo Mungu tutakuita, tutakutumainia na Mungu utatuokoa Baba, maana umekuwa ukifanya hivyo Mungu. Nashukuru Baba, angalia tulianza ibada hii mikononi mwako sana wakati huu Baba, naregesha mikononi mwako Baba mtumishi wako uliyemtia nguvu. Ninazidi kukuomba Mungu wetu Bwana, uendelee kumtia nguvu Bwana, uendelee kumtumia Bwana, endelee kumfunika yeye na nyumba yake Baba, na nyumba ya missionary Baba, endelea kuifunika na utukufu wako Baba, kwa sababu nyumba hiyo tumesikia neno hili tukapona. Nashukuru Mwokozi kwa sababu utafanya hivyo. Kanisa lako Mwokozi kalifumue kwa amani, nao kaleleza kwa amani Baba, wasafirisha watu wako kwa amani popote waendapo. Nashukuru maana utafanya hivyo. Nimeomba hayo yote Baba katika jina la Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana. Asante.
Mungu wa baba yetu mwanzilishi atubariki sote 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 sote.
Amen.